Furaha sana na ukaenda mpaka kwenye kabati lako ukafanya vitu vingi, mara kitenge mara nini. Ulikuwa unataka kuleta ujumbe gani pale?
Isike na kufurahia sana ndugu yangu, kwa sababu naingia sana kwenye peji ya Mikoi Kisugu. Ni kweli, ni kweli, mimi ndo mtu wa kwanza baada zile jezi kuzinduliwa, mimi nikatoa kitenge. Leo natoa ofa, mwana Yanga yoyote aje uthibitisho kwamba Yanga wamezindua jezi zao, aje. Jezi ya Yanga ni kijani, jezi la Yanga njano.
Na nyeusi.
Wao bado hawajazindua.
Jezi timu gani zile?
Jezi ile moja imefanana na Kaizer Chiefs, au ile jezi moja imefanana na timu moja inaitwa King Gold. King Gold ipo timu eh?
Ken Gold.
King Gold. Yanga wana asili yao. Isike waambie wanachama wa Yanga wakasome katiba ya Yanga ibara namba 8 inaelekeza rangi za Yanga. Hawajui hawa. Kwa hiyo moja ya kuonyesha ile picha nilikuwa na wakebei kama watani kuona namna wametoka kwenye asili yao, sasa wamechukua mabatiki ya Mama Nasra wanawavaisha watu. Sasa hivi Isike vitenge ni dili Kariakoo,
Hamna vitenge.
kavilamba vyote ngoi.
Kwa hiyo ile sio jezi ya Yanga.
Sio.
Sio rangi ya Yanga.
Sio. Na kama mwana Yanga yuko anabisha aje hapa.
Kwa ule uzinduzi ni batili. Kwa ule
Utatetea kwa kweli, unatetea nini?
Dosa yuko wapi Dosa? Dosa njoo.
Hapa Dosa.
Hapa inazungumzwa rangi tu. Jezi zinaonekana zile pale. Njoo ujibu bwana, hata hoja bwana. Wewe useme kweli sio kweli? Kuna 30,000 hapa.
Sisi kazi yetu. Dosa mimi kanituma.
Dosa?
Dosa mimi kanituma.
Dosa amekutuma.
Na moja ya Dosa kunituma anasema tunatolewa kwenye asili ya rangi yetu. Ah, basi sisemi.
Anaomba po. Warusha taulo.
Isike Simba na Yanga ni watani. Watetezi wa Yanga kwenye jambo likiharibika ni sisi. Kwa maana watani wao Simba Sports, na sisi Simba jambo letu likiharibika watetezi ni hawa kina Dosa, watu wa Yanga. Mimi nitawatetea Yanga wanaondolewa kwenye asili yao kuhusu jezi. Na ndio maana wana Yanga wabishi.
Na wewe alokutuma
Leo wana Yanga namwambia Ngoi wana akili timamu.
Na wewe alokutuma ni nani?
Nasema mwenyewe.
Sema.
Mwenyewe nasema.
Sema.
Wewe mwenyewe tu.
Hey.
Hii ni kama ile Simba wametoa kwenye logo pale nguvu moja eh.
Nguvu moja sisi tumekwenda kwa sababu nia ya business. Tumekubaliana kwenye mkutano mkuu.
Hawa Yanga hajakubaliana hiyo. Dosa mjakubaliana kuhusu jezi kubadilishwa rangi. Jezi ndizo sizo zile. Rangi ndio sio ile.
Jezi zile ni jezi za klabu ya Yanga. Sisi kama mashabiki na wanachama tumezikubali, tumezifurahia, na niwaambie tu waandishi wa habari, miongoni mwa jezi bora ambayo hazijawahi kutokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jezi za msimu huu. Jezi zilizonunuliwa na binadamu pekee anaitwa Sheria Ngoi. Tumezipenda sana, tumezifurahia sana. Hawa sisi tunawajua. Yaani Mungu alivyomtoa mwanaume akamweka Hawa alikuwa na maana. Na maana halisi ndio hiyo.
Kwa hiyo ile rangi za Yanga zile.
Zile rangi ni za Yanga, rangi za Yanga ngoja, weka picha, weka picha, weka picha. Picha naiona. Picha. Sasa kabla ya kuangalia hii picha ndugu yangu Isaya.
Isike.
Isike.
Rangi za jezi.
Wewe rangi za Yanga unazijua?
Kwa mujibu wa Kisugu.
Wewe sio Kisugu, huu unamjua Memkwa. Wewe aha, njano
Njano, kijani, na nyeusi.
Na kijani na nyeusi.
Njano, kijani na nyeusi. Kwenye hizi jezi ipo hamna? Wewe Wewe jibu.
Zipo.
Wewe si umeziona?
Zipo.
Eh?
Zipo.
Njano hamna?
Ipo.
Nyeusi hamna.
Bwana njano nakataa.
Dede hamna.
Wajumbe nakataa njano hamna.
Sasa huyu nani?
Lakini nyeupe ipo.
Nyeupe ipo.
Imetoka wapi?
Nyeupe ile ni nakshi. Alafu swala la jezi kuwa na rangi tofauti, haya mambo yapo. Bahati nzuri saa Dede unafuatilia sana mpira. Ngoja, ngoja. Wewe si umeniuliza?
Ngoja nikujibu.
Siku mnaweza
Asili ya Manchester United ni rangi gani?
Nyekundu na nyeusi.
Eh?
Nyeupe.
Nyekundu asili ya Manchester United rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Msimu huu Manchester rangi walizozindua umeziona?
Sijaziona.
Nenda kafuatilie. Tuondoeni huko kwenye hizi propaganda. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Mimi nilijua kupitia hivi vyombo vya habari mtatueleza maendeleo ya klabu ya Yanga, mtatuendelea namna mafanikio tuliyopata nchini South Africa.
Maendeleo ambayo Young Africans jana mmeshinda mchezo kwa 0. Lakini Kisugu anasema ule ulikuwa ni mchezo wa hisani tunaweza kusema.